Mbona mpaka sasa hivi hajafika mume wako? Atakuwa wapi?
Mama, sasa hivi atarudi, ni mida yake hii.
Sawa.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, za huko?
Safi. Mbona ghafla mamangu?
Nimekusubiri kwa muda. Nimekusubiri kwa muda sana. Hapana, nilikuwa nakusubiri.
Hata kupiga simu kwamba mwanangu nakuja, nikae najua.
Hapana, mimi nimekuja kuwaona tu.
Karibu.
Asante mwanangu. Naona hapa kuna ugeni. Nimeukuta hapa kuna huyu binti, kuna mtoto. Hebu naomba unitambulishe mwanangu.
Ugeni. Sawa. Lisa. Hebu nenda chumbani. Mama, ngoja nianze kukutambulisha kwa huyu mtoto. Huyu mtoto mama, mimi nimemsaidia tu. Nilimkuta katika mazingira magumu kweli. Alikuwa hana pa kuishi, kula kwake kwa taabu. Nikamchukua, nikamleta, nikamkabidhi mke wangu hapa. Lakini mke wangu hakumpokea. Alimkataa. Kwa ikaleta kidogo shida. Tukagombana sana mimi na yeye. Mpaka kumuona mtoto yuko hapa, ni mimi mwenyewe nimetumia nguvu huyu mtoto kuendelea kuishi hapa kwa sababu hana msaada. Na kuhusu binti huyu, mama, nipende tu kukutambulisha kwa ufupi. Huyo ni mkweo.
Mkwe wangu? Kivipi?
Chanzo cha huyo binti kuwepo hapa ndani, chanzo kikubwa ni huyu mke wangu. Mke wangu ana siri kubwa sana mama. Kama anaweza akazungumza hapa mbele yetu, wewe ukaelewa ni nini kinaendelea, pengine hata usingenilaumu mimi swala la kumleta huyu binti humu ndani.
Nisikilize mwanangu, mimi nimekuelewa. Lakini huyo mtoto mwache abaki kwa sababu hana pa kukaa, lakini yule binti mimi simtambui kwa sababu baadaye itakuja kuleta shida.
Aondoke kivipi? Huyu ni mke wangu mtarajiwa, anaanzaje kuondoka humu ndani?
Hapana mwanangu, nisikilize. Kwenye hii ndoa baadaye itakuja kuleta shida. Yule binti mimi simtambui, naomba aondoke.
Mama, humu ndani anayeweza kuondoka ni huyu hapa na sio huyu binti. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Huyu mwanamke ana siri kubwa sana iliyopelekea mpaka mimi nimchukue mwanamke nimlete humu ndani. Yaani huyu ndo anaweza kaondoka katuacha kama leo tunambana sana. Lakini kuhusu swala la huyu binti mamangu, kwa kweli utanisamehe. Huyu ni mke wangu mtarajiwa. Itakuwa ngumu.
Hivi mwanangu, unashindwa kunisikiliza mimi mama yako? Unafanya maamuzi yako wewe peke yako?
Mama, sio kwamba sitaki kukusikiliza na sitaki kukuvunjia heshima, maana wewe ni mama yangu. Na mimi naomba unielewe kijana wako. Hilo litakuwa gumu. Mama, karibu nyumbani, jisikie upo nyumbani. Katika hayo mambo mengine utanisamehe. Hello wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Director Moses, ni mwongozaji wa tamthilia ya CHOKORAA inayoruka hapa YouTube. Nipende kutoa fursa kwa wale ambao wana uhitaji na wanaopenda kufanya sanaa ya maigizo. Kuna nafasi zisizopungua 5 kwa watoto wa kike. Wewe unayetazama klipu hii au unaotazama tamthilia ya CHOKORAA, unaweza ukanisikiliza kwa umakini nikatoa maelekezo na pia ukafata mwongozo ukafika sehemu husika. Kwa wewe mwenye kipaji, fursa sasa iko wazi. Kuna nafasi 5 za watoto wa kike wenye nia na kufanya maigizo. Piga simu 06 29 650 989. Narudia tena kwa umakini, piga simu 06 29 650 989. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, Popote ulipo, piga simu, itakuwa rahisi sana kufika. Hata kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, pia piga simu, utapewa maelekezo, utafika na pia utafanyia usaili. Naamini kipaji chako kitakuwa.
Mama, si unamwona hataki hata kukusikiliza wewe. Yaani ni kiburi. Sasa mama, ninachotaka kukifanya, sitaki kabisa kulaumiwa, maana mimi nishachoka.
Mwanangu, hebu kuwa na subira, tulia, mimi nitazungumza naye. Kuwa na subira mwanangu.
Sawa mama, tumwachie Mungu. Wakuu, wakuu, Kirembwe nimekuja, nina shida, nataka mnisaidie. Mkuu, nimekuja hapa na mambo mawili nataka unisaidie. Jambo la kwanza, nataka katika ile nyumba mali zote zilizopo ndani zote nizimiliki mimi, ziwe chini yangu. Jambo la pili, nataka mme wangu awe chizi, aondoke katika ile nyumba, aende huko majalalani akaokote makopo, na sikujua aondoke pale nyumbani, arudi mitaani akaangaike. Yule malaya wake nitamalizana naye mimi mwenyewe.
Binti, ombi lako limesikika. Sawa, nyosha mkono wako mbele yangu hapa. Unauona huo mdoli na sindano?
Ndiyo.
Huo mdoli ni kivuli cha mumeo. Kwa hiyo kazi yote inakamilishwa na huo mdoli. Unachopaswa kufanya ukitoka hapa, tafuta sehemu nzuri iliyotulia, hakikisha hakuna mtu anayekuona. Unanielewa? Utanuia maneno yote ambayo wewe unataka mdoli ukusaidie, alafu utachukua sindano utachoma juu ya kichwa cha mdoli na utaenda nyumbani. Mambo yote yatakuwa sawa, ila tu endapo utakosea, mambo yote yatakugeukia. Chizi utakuwa wewe ama kifo kitakunyemelea. Na ukumbuke, ndani ya mwili wako kuna kifungo, na ukifaulu unapaswa kurudi kuja kutoa shukrani kwa mizimu.
Nitarudi na waahidi wakuu, nitarudi, haina shida.
Unaweza ukaenda binti.
Sikujua, sikujua, njoo, njoo.
Wewe unasikiliza nini?
Nasikia mtu ananiita.
Mtu? Mtu gani?
Huyo atakuwa dada mzuri.
Dada mzuri ndo nani?
Mama, wewe humjui dada mzuri. Ngoja kwanza nikamsikilize.
Na huyu ana mambo. Dada mzuri ndo nani? Acha nipita ndani.
Dada mzuri, nimesikia unaniita.
Ndiyo, nimekuita Sikujua. Nenda ndani kamwambia babako atoke haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna jambo baya litamkuta.
Sasa hivi?
Ndiyo Sikujua, fanya haraka kabla hujachelewa.
Mume wangu, utanisamehe sana kwa hiki ninachoenda kukifanya, kwa kuwa hutaki kunisikiliza. Umekuwa kiburi sana, hutaki hata kumsikiliza hata mama yako anakupa ushauri wa kuelewana na mimi mke wako, hutaki. Sasa hiki ndio ulichokuwa unakitaka. Nataka uwe chizi, uende huko mitaani ukiwa uchi wa mnyama, alafu na Sikujua awe anakufuata nyuma, wote mkaishi huko mtaani.
Mjomba, mjomba,
Vipi?
Vipi? Mbona kama haupo sawa?
Ni kweli mjomba, siko sawa, sababu shangazi yako jana hajarudi nyumbani, unajua. Sasa haijawahi kutokea tokea nimuoe shangazi yako kuto kurudi nyumbani. Hili jambo ambalo yani ananichanganya kiukweli.
Mjomba, ila wewe si alikuwaga anaenda shughulini au ilikuwaje kuwaje hapo? Maana wewe madai yako umesema ulikutana naye njiani na kakuaga anaelekea shughulini. Sasa hapo mimi sijui kama kaenda shughulini au kama kaenda kwenye shughuli, maana kuna shughulini na kwenye shughuli.
Sawa, sasa kinachonichanganya haijulikani, yuko polisi, yuko hospitali, yuko wapi, hata uko kwenye shughuli, yaani vitu ambavyo sivielewi kiukweli. Ila kuna jambo moja nikijaribu kuunganisha matukio nahisi kama hivi. Unakumbuka siku tulivyokuwa tumekaa?
Ah, nakumbuka.
Sasa nikichukua ile simu na hii kuondoka na jinsi nilivyokutana naye jana alivyovaa vile viguo vifupi vile vya kama mgomba sijui na chini kavaa vile yale makamba kamba yao wanaofungaga miguuni kama mbuzi yale, sio wanaita nini? Makuku sijui makuku yale. Sasa ili tukio linanichanganya sana, vikuku, simu na hii kutokurudi nyumbani, kuna nini hapa kinaendelea?
Ila mjomba naye wivu unakusumbua, ila sio mbaya. Wewe mwenyewe shangazi yangu damu inachemka ile. Ila mjomba, mimi natoka kidogo, kuna sehemu naelekea. Sasa sijajua kama nitapitia nyumbani kwangu au la.
Kwa kuiningolanga.
Oh.
Sawa, usichelewe kurudi. Si unajua mpotea polini huyu.
Usiwaze. Alafu nawe acha uoga. Wewe wenyewe mtoto mdogo tu huyo. Wewe mjomba wangu nguvu la manguvu, muogope huyo kinyampela.
Haya.
Hello wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Director Moses, ni mwongozaji wa tamthilia ya CHOKORAA inayoruka hapa YouTube. Nipende kutoa fursa kwa wale ambao wana uhitaji na wanaopenda kufanya sanaa ya maigizo. Kuna nafasi zisizopungua 5 kwa watoto wa kike. Wewe unayetazama klipu hii au unaotazama tamthilia ya CHOKORAA, unaweza ukanisikiliza kwa umakini nikatoa maelekezo na pia ukafata mwongozo ukafika sehemu husika. Kwa wewe mwenye kipaji, fursa sasa iko wazi. Kuna nafasi 5 za watoto wa kike wenye nia na kufanya maigizo. Piga simu 0629 650 989. Narudia tena kwa umakini, piga simu 0629 650 989. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, popote ulipo, piga simu, itakuwa rahisi sana kufika. Hata kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, pia piga simu, utapewa maelekezo, utafika na pia utafanyia usaili. Naamini kipaji chako kitakuwa.
Humu ndani kuna kitu kimetokea. Hii hali sio ya kawaida. Suruali ipo chini, t-shirt ipo chini.
Bila shaka hiki kilichotokea leo, wewe ndo muhusika. Wakati tukio linatokea, wewe hukuwepo. Wakati tunamkimbiza, sikuiona sura yako. Naingia ndani na kukuta, ulikuwepo wapi?
Tukio? Tukio gani?
Oh, hauelewi. Kwa taarifa yako, mumeo kapatwa na uchizi. Yuko huko mitaani anatangatanga. Tumemkimbiza, tumeshindwa kumkamata.
Makubwa. Leo amekuwa mme wangu, sio mme wetu. Haya.
Mbona hili jambo kachukulia rahisi hivyo? Na mumeo kashakuwa chizi. Na wasiwasi naye.
Na nini au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaisha chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyimara. Huyu kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla, sikujua umia, msaada wake umepotea, anajiuliza atafanyaje. Jamii nayo inahuzunika, mioyo imechoka, lakini bado anatafuta njia ya kurudi nyumbani. Kinyota umekutwa.
Yule si Kinyota yule? Amekutwa nini ni Kinyota? Kwa ninavyomjua Kinyota ni mtu smart sana. Hii hali hii sio ya kawaida. Ndugu zake watakuwa wafahamu chochote. Ngoja niende nikatoe taarifa.
Moyo wake unaumia, Kakutwa na nini au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaisha chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyimara. Huyu kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla sikujua umia, msaada wake umepotea, anajiuliza atafanyaje. Jamii nayo inahuzunika, mioyo imechoka, lakini bado anatafuta njia ya kurudi nyumbani. Kinyota umekutwa na nini? Kinyota umekutwa na nini?